Run it. Mambo ni mengi na vitu ni vingi ambavyo vilivyotokea weekend, kama vile ambavyo nilivyokuambia, ikifika siku ya Jumatatu basi vitu vya weekend vinakuwa ni vingi. Bila shaka jana tumeona kile ambacho kilichokuwa kinaendelea kati ya Mbosso, Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo. Lakini Diamond mwenyewe amekuja kujibu, ila bado ukakasi unazidi kuwa ni mwingi kutokana na wengine wanaona kwamba Diamond kweli amemtuma Mbosso, lakini kuna wengine wanaona hawezi kumtuma. Ingawaje hata hivyo kaongea mwenyewe hajamtuma yeye. Mambo yanazidi kuwa ni mengi. Mimi naitwa Zahra Shabani and this is Screenshot. Leo nimeamua kumtafuta Lukamba Lukawise tuzungumze naye, pengine ana experience yoyote kuhusiana na swala zima la Baba Levo, kwa sababu na yeye ni miongoni mwa wahanga ambao waliwahi kukaliwa kooni mno na Baba Levo. Lukamba, mambo?
Unajua poa, mambo vipi?
Safi. Unajua nimekutafuta wewe kwa sababu we ni mtu ambaye umeishi na Baba Levo pale Wasafi.
Eh, ndio.
Vile vile umeishi na Diamond Platnumz, same same na Mbosso.
Sana.
Kitu ambacho anachokifanya Baba Levo, muda mwingine watu wanakiona kiko sawa, katumwa na Diamond. Muda mwingine watu wanasema haiwezekani, hajatumwa na Diamond. Wewe kwa unavyomjua Baba Levo, kwa hivyo ambavyo anavyovifanya kwenye mitandao, wewe unadhani kweli Diamond amemtuma au anafanya mwenyewe kwa mapendekezo yake?
Unajua hii taswira inabidi uwe na akili kubwa sana, lakini ukiwa na akili ndogo ndogo hivi, akili za kwenda kuvuka barabara na kwenda Kariakoo na kurudi, huwezi kuelewa. Umeelewa? Eh? Unajua kuna vitu ifike pahala kila mtu aheshimu nafasi ya mtu, hata kama ni ndogo kiasi gani, lakini kila mtu aheshimu kile nafasi ya mtu ambayo ameitengeneza. Usiamini kwamba wewe nafasi yako ni bora sana kuliko mwingine. Ipo hivi. Unajua Baba Levo mimi namjua muda mrefu sana. Baba Levo ni mtiifu sana kipindi ambacho akiwa hana na anatafuta, umeona, ni mstaarabu, mtaratibu, lakini Baba Levo tangu ameingia Wasafi imekuwa ni tofauti sana, na utofauti wa mtu kama huyo huwa unakuja pale ambapo tajiri anakuwa amekuweka karibu na kukushirikisha vitu vyako vingi.
Ndio.
Kwa hiyo ile inampelekea chawa aweze kuongea chochote na kufeel kwamba yuko kwenye part ya family. Anachokifanya Baba Levo ni kumfurahisha Diamond.
Lukamba, na sasa alichokifanya jana, wewe umeona kamfurahisha kweli au kamkera zaidi?
Ngoja nikwambie, kumkera kitu gani bana? Kera nini? Twende direct tu, kumkera kitu gani? Mtu aliyokerekwa unamjua? Mtu aliyokerekwa unamjua? Mtu aliyokerekwa anamfukuza mtu. Mtu lazima apewe warning. Warning sio hiyo. Warning ni kwamba mara ya kwanza hii ameshafanya mara nyingi sana. Kashafanya kwangu, kashafanya kwa Mbosso, kashafanya kwa Harmonize, kashafanya kwa nani. Ina maana hivyo yote alikuwa on. Yeye anachotakiwa kuwa kama kiongozi, anatakiwa kumpa warning ambayo sisi tunatakiwa tuione kwamba kweli blaza yetu amefanya jambo sahihi. Asipofanya hivyo, sisi tutaendelea tu kuongea, kujisafisha, kwa sababu huyo mtu anatuchafua. Mimi ni kipindi ambacho ananichafua, mimi nilikuwa nimekaa kimya. Kuna watu ambao wananiamini, kuna watu ambao pia wananisikiliza. Kwa lazima nijisafishe kwa namna moja nyingine. Mimi sisi sio watoto wadogo bana, unaelewa?
Ndio.
Sisi ni watu ambao tunajua, sisi hatutaki tu kuvunja heshima, hatutaki tu kuongea mambo mengi yakawa mengi. Yeye anachotakiwa kuonyesha wananchi kwamba amekasirishwa na hiki kitu, anatakiwa kumsimamisha kazi kwanza, at least hata mwaka atulie. Mbona kina RJ walikuwa wakibehave vibaya, alikuwa anawasimamisha kazi mwaka mzima.